عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحبة، ndugu zangu, katika neema kubwa za Allah Azza wa Jalla ambazo hazilingani na neema nyingine yoyote aliyotunukiwa nayo mwanadamu, neematu hadha ad-din, ni neema ya dini hii ya Uislamu. Hadhihi ni'matu la tuwaziha ni'ma, neema hii hailingani na kitu chengine chochote katika neema. Aliyepewa Uislamu amepewa jambo kubwa mno, na mtu nitakikana alifahamu jambo hilo. Ndugu zangu, Uislamu ni ile njia sahihi aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama walivyofahamu neema hiyo wema waliotangulia. Kwa hiyo Uislamu usiokuwa na shirki, Uislamu usiokuwa na bid'a, Uislamu usiokuwa na shawaibul ilhadiyya za kikafiri ambazo zipo mbali na misingi ya Uislamu. Kadhalika, inna min ni'ami Allahi tabaraka wa ta'ala 'ala al-'abd an yassara lahu mawasim al-khayr, miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah anazomneemesha mja wake ni kumwepesishia kuzifika zile nyakati za kuchuma kheri. Katika masala ya dini kuna mausim min mawasim alkhairat, kuna nyakati, misimu katika misimu ya kheri. Misimu hii huwa waja wema wanaikimbilia katika kuchuma adhaafu alhasanat, mema mengi katika muda mchache, katika muda ambao Allah anaupa baraka, matendo madogo Allah anayatia baraka, ikawa yana thamani kubwa mbele ya Allah Azza wa Jalla. Ikawa mja katika muda huo anajielekeza kwa Allah Azza wa Jalla na kutaka istighfari kwake yeye, na wala hakuna shaka kwamba haya ni katika mambo makubwa ya mja kujikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla. Na katika misimu ya kheri ambayo hakuna shaka ndani yake kwa kila Muislamu, aljahil walalim, anajua kwamba katika a'zam min mawasim alkhairat ni msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna muda ambao wenye kheri, wenye thamani, wenye utukufu katika maisha yetu ambayo tunaishi nayo zaidi ya muda huu ambao ni masiku machache aliyoyataja Allah ndani ya kitabu chake kitukufu. Na wala hakuna shaka kwamba yule mwenye ufahamu, mwenye akili, mwenye uwerevu, kama vile katika masala ya dunia, watu katika biashara zao wanajua kuna nyakati wanasema nyakati za bonus, inakuwa biashara zimepungua bei. Utakuta watu wengi wafanya biashara wametoka, ima wanaelekea Dubai au katika sehemu nyingine ambazo biashara hizo, na mtu wa kawaida ukaambiwa wewe vipi, mbona upo, watu wanakushangaa kwa sababu huhusiki na mambo yale. Kadhalika watu wa mipira, watu wa siasa wana nyakati zao, lile jambo ambalo wamelibeba yashtaddu alaihim, linakuwa lina uzito juu yao. Sasa muslim almu'min Alfatin huwa anatumia maarifa yake ya kumtambua Allah, ya kujielekeza kwa Allah, ya kujikurubisha kwa Allah kwa kuzitizama zile mawasimul khairat alladhi faddala Allahu azza wa jalla ala ghairi, ambayo Allah mausimu hiyo ameifadhilisha kwa ubora kuliko mausimu nyingine. Kwa hiyo kuna siku haziwapiti, kuna miezi haiwapiti, wanakaa wanaitumia intihazu hadhihi alfursa liistiqbal au liliqbali ala Allah azza wa jalla, wanazitumia fursa hizi kwa kujielekeza kwa Allah azza wa jalla. Na katika jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza ni almubadara walmusaraa ila al-a'mal, khasatan fi awqati alfitan, kuharakia na kupupia katika kuyafanya matendo mema, kwa sababu matendo mema ndiyo sababu, matendo mema ndiyo sababu ya mja kufanikiwa na kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Mtume akasema badiru bil a'mal, ay sari'u, harakieni katika kuyafanya matendo. Badiru bil a'mal, kwa nini? Fitanan, kuna fitna zinazokuja, kaqita'i layli almudhlim, kama kipande cha usiku chenye giza. Mtu akawa yupo katika wakati wa usiku mzito, haoni mbele yake wala nyuma yake. Na ndivyo itapofika hatua kwa Muislamu, yupo katika zama ambazo haijui kheri yake na shari yake, yupo kazongwa na tahayyur, yani kule kuchanganyikiwa kwa yale anayoyakuta katika jamii zake. Pengine fataha ainaihi ala hadhihi alhal, amefungua macho yake mawili katika hali hiyo, anakuta vurugu, anakuta mambo hayaeleweki katika jamii ya Kiislamu. Tume katika jambo la mwanzo aliloelekeza almubadara ila bil a'mali salihah, kuharakia katika kuyafanya matendo mema. Kwa hiyo ndugu zangu, katika moja ya mausim za kheri tukufu ambazo atakayepitwa na mausimu hiyo amekula hasara mno kuliko yule aliyokula hasara katika biashara. Si pengine umepita muda ikawa wafanya biashara wanatangaziwa kuna punguzo la asilimia kadha limewekwa, na mtu atakayekosa fursa hiyo hatuweza kunyanyuka tena katika biashara yake. Watu wakawa wanakupia, wanaendea mbio na kukaa kuhangaika, kupigana vikumbo katika sehemu hizo, kwa kuwa wanajua faida ya jambo hilo. Kadhalika anta sahibu ddin indaka mawsim min mawasim alkhairat la tafutuka hadhihi alfursa, fursatu alazim. Unao muda katika muda za khairi ambazo Allah azza wa jalla amekupa muda hizo ili uweze kujikurubisha kwake yeye. Na katika kulizungumza jambo hili la istiqbali shahri Ramadhan, namna ya kuupokea au kaifa nastaqbil shahra Ramadhan, vipi sisi tutaupokea mwezi wa Ramadhan, tutakuwa tunasimama na baadhi ya wakafat katika kuzizungumza biidhnillahi tabaraka wa taala. Alwaqfatu alula, nukta ya mwanzo ambayo ni ya msingi zaidi, alabdu daiman yasalu Allah jalla wa ala an yuballighahu ash-shahr. Takikana jambo la mwanzo mja kumwomba Allah azza wa jalla daima dawama, amuombe amfikishe katika mwezi huu. Hii ilikuwa ni daabu salihin, desturi ya wema waliotangulia. Bal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabahu bishahri Ramadhan, Mtume alikuwa akiwapa bishara njema masahaba wake katika kuingia mwezi wa Ramadhan, wayahuthuhum ala al-a'mal. Kisha hawapi bishara tu kama leo baadhi ya watu wanavyofanya. Leo utaona tabadul, watu wanatupiana Ramadhani karimu, Ramadhani njema, Ramadhani hongera, Ramadhani imekufikia, bila kukumbushana katika mambo ya kheri. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yubashiru ashabahu wa yahuthuhum ala al-a'mal, alikuwa akiwabashiria masahaba wake ujio wa Ramadhan na akiwahimiza katika jambo la kufanya matendo ya kheri, wayuhadhiruhum min at-tafrit fihi, na alikuwa akiwatahadharisha na kuzembea kama hii hali ilivyo kwa wengi katika Uislamu. Wallahi, masikitiko makubwa ndani ya masiku haya ya kheri ambayo wema waliopita walikuwa wakiyapupia, sisi tunatukuta ni wenye kuzembea na kupoteza nyakati zetu bila ya jambo la msingi. Kuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema, jaakum shahru Ramadhan, Shahrun mubarak, umekujieni mwezi wa Ramadhan, mwezi uliobarikiwa. Kataba Allahu alaykum siyam au siyamahu, Allah amefaradhisha juu yenu kuifunga Ramadhan. Fihi tuftahu abwabul janna, ndani ya mwezi huo kunafunguliwa milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na inafungwa milango ya moto. Watughallu fihi shayatin, na mashaitani wanafungwa, ay marada, wale wakorofi katika mashaitani. Wa fihi lailatu min alfi shahr ila akhir alhadith. Kwa hiyo ndani yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yahuthu as-sahaba ridwanullahi alayhim bilmubadara au ala almubadara bil a'mali as-salihah. Mtume alikuwa akiwahimiza masahaba katika kufanya matendo mema, na baadhi ya wanachuoni wamechukua hadithi hii wakasema ya kwamba hadithi hii ni aslun fi tahni'ati an-nas ba'dhum li ba'd, ni msingi katika kule watu kupongezana wao kwa wao bishahri Ramadhan. Hakuna ubaya katika hilo, japo kwamba hapakuja sigha maalum ya kuitumia kama ni ibada, bali mtu akimpongeza mtu kwa kufika Ramadhan na kuhimiza kuyafanya matendo ya khairi ni katika mambo mema, lakini hakuna sigha maalum iliyokuja katika jambo hilo. Ametaja Mualla ibn al-Fadl, Mualla ibn al-Fadl rahimahullahu ta'ala, namna gani masahaba wa Mtume ridwanullahi alayhim walivyokuwa wana i'tina, ihtimam ya huu mwezi ambao ni masiku machache, kinyume na sisi maisha yetu ya kila siku, kinyume na sisi maisha yetu ya kila siku, ndani ya majumba yetu, ndani ya familia zetu, ndani ya makazi na shughuli zetu. Sasa hivi Ramadhani ishaanza kuikaribia, nyumbani kubwa utachoambiwa watoto wako watatu, mara hii nguo zimepanda, hasa nguo za watoto. Kwa nakwambia baba, pamoja na kwamba mnatuambia si wanawake hatuna subra, lakini mume wangu mapema, maana wenzake wote washanunuliwa nguo pale mtaani. Haya ndio mambo ambayo mwanamke atakuhimiza. Wallahi asilimia kubwa. Yani sasa hivi mtu anatiwa vijiti juu ya kuhangaikia kwenda kutafuta nguo. Yani Ramadhani kuna siku 30 au 29, unahimizwa juu ya siku tatu au siku nne zile, lakini huu mwezi wote watu hawana habari nao. Na hivi ndivyo sheitan yulabbisu ala nnas fi a'malihim, sheitan anapowapambia na kuwachezea watu katika matendo yao. Sasa Mualla ibn al-Fadli alikuwa anasema rahimahullahu ta'ala, kana as-sahabatu ridwanullahi alayhim wa ardahum, masahaba wa mtume walikuwa yad'una Allah 6 ashhurin an yuballighahum Ramadhan, kwa muda wa miezi 6 wanamuomba Allah awafikishe katika mwezi wa Ramadhan. Miezi 6 wanaitumia katika mwezi wa Ramadhan. Halafu thumma yad'unahu 6 ashhurin an yataqabbala minhu, kisha wanamuomba Allah kwa miezi 6 mengine. Baada ile 6 ya mwanzo wanamuomba Allah miezi 6 mengine awakubalie yale ambayo aliyoyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Tulete mfano kikawaida ili watu wafahamu vizuri. Ndugu zangu, leo watu wengi wanajitihada katika mambo ambayo wako nayo. Watu wa miziki, watu wa mipira, watu wa siasa. Yaani unaweza ukakuta wanasema ule mziki wa dakika 5 tu, lakini watu wakahangaika pengine miezi 4 wanaandaa kitu kile cha dakika 5, kwa sababu wanajua wao thamani yake na uovu wake namna unavyoenea katika jamii. Kadhalika unaweza ukakuta tukio la nusu saa linafanyiwa mazoezi ndani ya miezi 3 au 4, kwa kuwa linadhihirishwa tu mbele ya kiongozi au mtawala. Watu wakatoa jitihada zao, nguvu zao kwa kitu kidogo tu ambacho thamani yake inapita baada ya watu kufurahi dakika 2 kisha kikaondoka. Haya watu wanayafanya katika dunia yao, na mtu anaenda training, mtu anafanya mazoezi katika jambo la akhira. Watu wako nyuma mno katika jambo hili. Sasa kumkuta mtu ana ihtimam katika mambo ya dini wakati husika, sio wakati wa mwanzo. Nini maana maneno haya? Maana maneno haya, tusisubiri Ramadhani iingie. Yaani mtu asije akasema mimi nasubiri Ramadhani ifike ndio nitaanza. Wingi wanaanza na waishia kati, kwa sababu hakuna maandalizi, hakuna ihtimam juu ya yale ambayo mtu anayakusudia kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Masahaba wa Mtume Na wema waliotangulia na wale al-arifina billah, wenye kumtambua Allah, walikuwa wakifanya maandalizi, wakifanya jitihada, juhudi ya lazima kwa ajili ya masiku machache katika mwezi wa Ramadhani. Na ndio maana ukisoma historia yao utauliza, aina nahnu min haula, sisi tuko wapi na watu hawa? Namna walivyotoa uhai wao, walivyotoa jitihada zao, walivyotoa muda wao, walivyothamini nyakati ambazo Allah alizowatunuku kuwa nazo, kinyume na sisi. Wallahi tuko mbali nao mno. Kwa nini? Kwa sababu tumekosa maandalizi yale ambayo tunataka kuyafanya. Masiku ambayo yako mbele yetu, masiku haya ni masiku matukufu mno, yana thamani kubwa mbele ya Allah Azza wa Jalla. Na ili mtu anyanyue mizani yake katika maisha ya akhira, lazima awe na a'mal. Allah anasema waqul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Muhammad waambie fanyeni, Allah na mtume wake wataona na waumini. Kwa hiyo katika jambo la mwanzo inatakana mtu amuombe Allah Azza wa Jalla juu ya siku hizi kuzidiriki, na Allah kumpa siha na kumpa afya na kumpa nguvu na taufiki katika kuyaendea mambo ya kheri. Kadhalika alwaqfatu athaniya, istiqbalu shahri Ramadhan bitauba. Istiqbalu shahri Ramadhan bitauba. Sisi mwezi wa Ramadhani hatupokei kwa kuanzisha kasida. Umefika Ramadhani, imeingia mwezi mkarimu, mwezi mtukufu, ikawa ni hayo tu. La, wala hatufungi matambara katika vyuo vyetu wala misikiti yetu wala majumba yetu kuwaonyesha makafiri kwamba tunasherehekea juu ya kuingia kwake mwezi wa Ramadhan. Sio katika sura hiyo. Ramadhan ina sura ya kupokelewa kwake, na namna ya kupokelewa kwake ni mtu kuipokea Ramadhan bitauba wal inabat ila Allah azza wa jalla, na kurejea kwa Allah. Kwa hiyo katika haya masiku ya Shaaban ambayo ndani yake kuna masharif ya kukaribia katika mwezi tukufu, mwezi wa Ramadhan, takikana mtu kujielekeza kwa Allah azza wa jalla kwa kufanya toba ndani ya nafsi yake kwa yale aliyoyafanya katika hali ya siri au katika hali ya dhahir, aliyoyafanya wakati wa mchana au aliyoyafanya wakati wa usiku. Na katika aina za kufanya toba, an tarudda almadhalim ila ahliha, ni wewe kurejesha haki za watu kwa watu wake. Kama kuna watu uliwadhulumu na unawajua wako hai ulipokuwa na akili yako, ima kabla ya usalafi au kabla au baada, hali ya kuwa unajua hilo ulilofanya ni dhulma na dhambi na makosa, rudda almadhalim ila ahliha, rejesha vitu husika kwa watu wake. Sio kusema bwana maisha yatakuwaje, si umedhulumu, Allah hawezi kukubali amal toba yako kabla ya kurejesha dhulma hizo kwa wale ambao ulowadhulumu, kwa wale ambao ulowadhulumu. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi, lazima tuifahamu namna ya istiqbali ya shahri Ramadhan bitauba walinaba warujuu. Lazima mtu an yatahallala min almadhalim, arejeshe haki za watu. Kadhalika an tuqlia ani dhunub, kunyingiwa na madhambi. Na tukizungumza toba, kama anavyotaja ahlul ilm, shuruti tauba lazima zifanyike. Katika hilo annadmu ala ma faala, jambo la mwanzo ni kujutia ulioyafanya. Nakumbuka katika ujana wako, katika siri yako, katika dhahiri yako, mchana au usiku, ulifanya dhambi kadha wa kadha. Isiwe ni namna ya kujifakharisha kwamba wewe kabla ya kuwa istiqama yako hii ulikuwa katika dhambi fulani. Kama baadhi ya wazee ambao wako mitaani wanawaambia vijana, sisi sasa hivi hatuna meno ya kuchakua nyama zipo. Kipindi kile tunatafuta nyama, meno tunayo, tunapata nyama chache sana. Akikusudia maasi na dhambi, huyu hana toba. Hata we muadhini msikitini, maanake wengi wao pengine ni waadhini au washika fedha au wana kamati za msikiti, wanaambia kijana, muda si wako, subiri uzeeke kama sie, wajiharakizia nini huku? Ndio maana gombana vijana, si wote lakini baadhi yao. Kwa hiyo jambo la mwanzo, annadmu ala ma faal, ni mtu kujuta kwa yale aliyoyafanya. Halafu pia katika shuruti tauba ambayo ni katika istikbali shahr Ramadhan, kuipokea Ramadhan, alqal'u min adh-dhunub, ni mtu kujitoa katika yale madhambi. Kama alikuwa na miamala ya riba, Kama anakuwa alikuwa na miamala ya rushwa, kama alikuwa na mafungamano na asiyekuwa haki yake anafaa kuwa naye, au alikuwa ana njia za haramu anazozitumia katika maisha yake, alqal'u min adh-dhunub, ajing'oe katika yale madhambi, ajing'oe katika yale madhambi, atoke, isiwe toba lakini huku bado yupo katika jambo lile lile. Na jambo la tatu, alazmu ala adami alauda, aeke azma ndani ya nafsi yake, aazimie kutorejea tena katika ile dhambi aliyoifanya. Hii itakuwa inamfanya mja arejee kwa Allah azza wa jalla, na kweli awe anaipokea Ramadhan katika njia ya nashat na kujiandaa kwa ajili ya Allah. Na Allah anasema watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum madha la'allakum tuflihun, natubuni kwa Allah nyote waumini kwa pamoja ili mpate kufaulu. Kwa hiyo alfalah baada tauba, mafanikio ya mtu yanakuja katika toba, fi rujui ila Allah tabaraka wa taala. Hakuna mtu kati yetu sisi lam yaqa ainuhu fi ma'siyati Allah, lam taqa ainuhu fi ma'siyati Allah, jicho lake lijawa kuingia katika mambo ya haram. Hakuna yote kati yetu sisi ambaye lam yadhlim ahadan, hakumdhulumu mtu, lam yaghtab ahadan yawma min al-ayyam, hakumsengenya mtu. Kwa yakumbuke madhambi yake aliyoyafanya sirran, kwa siri, arejee kwa Allah azza wa jalla. Na Allah katika amal anayoipenda zaidi, Allah katika amal anayoipenda zaidi ni taubat abdihi, ni mja kufanya toba kwake yeye. Si tumesoma katika ile hadithi, lillahi ashaddu farhan bitaubati ahadikum, si ndio? Allah ni mwenye furaha kubwa zaidi kwa toba ya mmoja wenu kuliko yule bwana ambaye alikuwa yuko na mnyama mwenye chakula kisha akamkimbia mpaka akaja kusema ana rabbuka wa anta abdi, akhtaa min shiddati alfarah. Kwa hiyo watu warejee kwa Allah azza wa jalla, na hii ni katika jambo la msingi ndugu zangu. Kadhalika alwaqfatu thalitha, sehemu ya tatu, alwaqfatu thalitha, Ramadhanun ayamun ma'lumat. Ramadhanun ayamun ma'lumat ma'dudat. Ma'dudat, Ramadhan ni masiku machache sana. Kwa mu'min anazoona ni siku chache mno, lakini kwa yule mtu wa taarabu, kazi yake ya kupiga taarabu, anaona sasa muda wa kujifunika shungi, au kama mpiga bendi yule anaona ndo muda wa kuja msikitini kusali, lakini ikawa wapo wamefunga Ramadhani, wao wanafanya mazoezi ya bendi majumbani. Hizi ni hali za baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu tala umruhu wa qabhat a'maluhum, yani toka sisi tunafunua macho tunawasikia waimbaji mpaka leo wako waimbaji na pengine wanakufa hivyo hivyo. Bibi yule ni mwimbaji, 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 mpaka akifa umma unasimama wanasema tumemkosa mwimbaji fulani, pengo lake halizibiki, alikuwa katika bendi fulani, natoja historia yake pengine, kaanza mwaka 89 kwenye bendi fulani, akaja 94 akaingia bendi fulani, ilipovunjika bendi fulani akaingia bendi fulani, kisha akachukuliwa na KM sijui JKU bendi fulani. Maisha yako yanakuwa katika sura hiyo. Yani mtu amali zake zote ni uchafu, uchafu, uchafu. Tena analiacha jambo baya katika dunia, kwa shafariki kuna amal yuktabu alayhi, yanaandikwa madhambi juu yake kwa kile alichokiacha katika mambo ya magoma, katika mambo ya uchafu, katika mambo ya maasi. Na sasa hivi kuna vitu vya kuhifadhi kinachofanyika, basi vitu vyake vinaendelea daima dawama. Sasa awe mtu anafahamu kwamba Ramadhani ni ayamun ma'dudat, masiku machache mno, masiku machache mno. Kana salaf yashtaquna ila siyami, wema waliopita walikuwa wakihitajia na kuipenda funga umuman, kiujumla walikuwa katika jambo la funga wakijitahidi mno. Na ndio maana alikuwa akifunga 6 Shawwal, wakifunga siku tatu katika kila mwezi, wakifunga Alhamis, Ijumaa, wakifunga ayyamul bidh zile na mengi katika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, alaika bisiyam fa innahu la mathila lahu, lazimiana na funga kwa kuwa funga haina mfano. Kwa hiyo katika jambo la kulipania mtu ni namna gani ataweza kuyatumia masiku haya machache katika kheri. Haya masiku machache haya ambayo Allah kayaandaa, namna gani utaweza kutumia katika kheri? Kwa sababu ukikaa tu, al-ayyam tamdi was-sanawatu tamdi wal-ayyamu tamdi, masiku yanakatika tu, wakati haumsubiri mtu.
Si hapa tukenda leo tutalala, tutaamka, pengine roho zetu zikiwa zipo, yani siku zinakatika. Ya ibn Adam innaka anta majmu'atul ayyam idha dhahaba yawmun dhahaba ba'duka, kama anavyosema Al-Hasan al-Basri rahimahullah, mwanadamu ni mkusanyiko wa masiku. Mwanadamu ni mkusanyiko wa masiku, ikitoweka siku moja umetoweka sehemu yako. Kwa hiyo tunakaribia kwa Allah. Famahma tala al-umri fala budda min dukhuli al-qabr, kila umri wa mja unavyorefuka, sema mimi na 40 sasa hivi nishatimiza 60, wengine wa 70, wengine wa 30, yani kila umri unavyorefuka ndiyo mja lazima ingie katika kaburi. Kwa hiyo haya ni ayamun ma'dudat, ni masiku machache mno. Kama siku chache maana yake nini? Zitumie katika taa, zitumie katika kheri. Asikuchezeshe mtu katika siku hizi kwa jambo ambalo halina faida. Asikutoe mtu katika siku hizi katika jambo ambalo halina kheri ndani yake. Lakini wengi katika sisi yale mabadiliko yetu ya Ramadhani katika siku za mwanzo, siku ya mwanzo, siku ya pili, siku ya hata misikitini utakuta wale waumini wa Ramadhani, wale Ramadhaniyuna wenye kuiabudu Ramadhani, wanajazana katika ile Ramadhani ya mwanzo, mpaka unajiuliza kuna mtu kafa, leo Ramadhani bwana, kwa sababu watu wamejazana wengi msikitini. Lakini kila siku zinavyokwenda na tarawih zile ndivyo watu wanavyopungua. Kwa hiyo fahamu kwamba Ramadhani ayamun ma'dudat, ni masiku machache, na wema waliopita walikuwa wakiyatumia masiku haya. Sasa wewe tizama katika idadi ya masaa ndani ya mwezi mmoja, tizama dakika, utakuta kwamba ni muda mchache mno, na siku hizi siku zinakatika. Wallah, juzi tulikuwa 2020, leo 22, miaka miwili imepita hiyo. Kesho kutwa utakuta, wallahi ndugu zangu, hii ndivyo hali ilivyo. 2000 imeingia, 2010, 2020, ujakuta shafika 2030. Tujitizama, ushaota ndevu, mtoto uko cheza gololi juzi kisha ndevu na pengine ana mvi. Kama mtaani kwako umekuhama muda mrefu, unaenda kuona unakuta mabalehe makubwa, ushakuwa kubwa watu, kwa sababu siku zinakwenda, masiku yanakatika. Kwa hiyo cha kufanya ni kuziingiza siku hizi kuyafanya matendo mema, kwa sababu kuna watu wametumikia yale ambayo hayana kheri kwa wao kwa muda mwingi na wamedumu katika hayo, na hakuna chochote walichokichuma mbele ya Allah. Mtu kakaa kwenye chama miaka 60 au mwingine miaka 40, anakijua chama ndani nje, nje ndani, au kama timu ya mpira anaijua vile ilivyo. Sisi katika taa siku chache tunarudi nyuma, tunarudi nyuma, mitihani na mkumba, maisha yanakuwa magumu, anaona aache. Na ndio maana baadhi yetu unatukuta leo tumesimama katika mstari wa sawa, kesho ukikuta mtu mjao unamkuta vingine, bwana unajua hali ya maisha hivi na hivi, vipi wewe? Amesha kuwa askari siku hizi. Mwingine kishaingia kwenye jeshi, mwingine akikuona na kukimbia. Kwa nini? Kwa sababu taghayyar, mtu amebadilika. Na sababu iliyofanya watu wabadilike ni kuikuza dunia, wakaona kwamba dunia ndio kila kitu. Na hii ndo hali ya wengi. Maisha haya dunia tumeyafanya sisi ndo kila kitu. Mtu anaona bila ya kuwa na maisha mazuri katika dunia hawezi kufaidika. Kwa hiyo yuko tayari mtu kumshirikisha Allah, yuko tayari kuomba kazi haram, ima atafanya kazi benki au atafanya kazi za ujasusi au atafanya kazi za uharam, ili mradi tonge yake ende wapi? Kinywani. Na huu ni msiba mkubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wa akhadhtum adhnab al-baqari wa raditum bizar'i sallatallahu alaykum dhullan la yanzi'u hatta tarji'u ila dinikum. Na mkaanza kuishughulikia dunia, utamu dunia. Kila mmoja sasa hivi anaipigania mbio dunia, sio kama haina nafasi, lakini usiweke ndani ya moyo wako, yeke mkononi mwako. Wengine walikuwa na mali chungu nzima, lakini walizitumia katika kumtii Allah azza wa jalla, hazikuwatoa mali katika malengo ya kuumbwa kwao. Kwa hiyo ndugu zangu, masiku haya ni masiku machache, inahitajika mtu aitumie nafasi yake ya Ramadhani, aipange hasa siku yake katika jambo la kumtii Allah azza wa jalla, na ni katika jambo la msingi. Alwaqfatu rabi'a, ratib a'malaka fi Ramadhan, pangilia matendo yako katika mwezi wa Ramadhani. So unajua ni asubuhi nikitoka naingia kazini au naingia ofisini au naingia katika kibarua changu mpaka muda fulani, muda fulani nikitoka hapa naingia muda huu, hapa nitapata juzuu mbili kwa siku. Nikitoka muda huu naenda msikitini, sala za jamaa. Ratib a'malaka, Pangilia matendo yako katika mwezi Ramadhan. La budda an yatiya hadha ash-shahr waqad haffazta nafsaka, lazima uingie uje mwezi huu tayari ushaiweka na kuihimiza nafsi yako ala al-amali salih, katika kuyatenda matendo mema. Wajama'ta juhdaka, na ukakusanya jitihada zako zote katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo lazima mtu awe na himma, kun rajulan, kuwa mwanamme. Mwanamme ndo ambaye anapanga mambo yake. Isiwe bwana tarawih kwa kuwa inamaliza saa 4, wewe tena mpaka saa 5 asubuhi umelala. Vipi bwana, qiyamul layl, qiyamul layl saa 4, qiyamul layl saa 4. Katika mambo ambayo mageni kwangu niliona kule Misri, nikasema kule kwetu kingekuwa hivyo sijui ingekuwaje. Misri ikishaingia Ramadhani tu, kuanzia alfajiri mpaka dhuhuri, maduka yote nchi nzima yamefungwa. Yaani ukipita barabara unaweza ukalala wewe. Mpaka leo watoto gololi zile wanacheza saa 6, saa 8 ya usiku, unatoka msikiti unakuta watoto wanadimishana wa Kiarabu, lakini hao wanakwenda si michezo yao ile usiku kabisa. Wallah, alfajiri mpaka saa 7 watu wamelala. Watu washakuwa wanga na utakuwa mwanga na sisi tukawa hivyo hivyo kwanza asubuhi, kwa sababu usiku wote watu wanafanya nini? Wanautumia. Wahuni hawalali, wanafanya makaa maskani, wema enda misikitini. Lakini nchi nzima 90% ya watu wanaotumia fursa yao kufanya mambo yao usiku. Mpaka watoto wadogo gololi zao, michezo yao wacheze usiku. Asubuhi kimya kabisa, labda mtu anaenda hospitali, anaenda wapi na kukutana nao. Sasa watu walikuwa wakizitumia hizi siku kwa ibada, mtu akikesha manake anakesha, wakisali wanasali. Tazama leo misikiti yetu watu wanasali juzuu moja tu au juzuu ambayo haijakamilika. Kuna watu wanakimbia hiyo misikiti, hajiona wale, si hatujui kama watu wazima. Lakini mtu mzima wewe unakaa kwenye kiwanja cha siasa masaa 4, masaa 4 uchoki. Masahaba alikuwa wakisali sala za tarawih mpaka ilikuwa wanaegemea, wengine wanakwenda wakiegemea katika muda mrefu mno wakisali. Si wallahi mtu juzu mbili ugomvi msikitini. Kuna msikiti mpaka mawe yanaweza yakatolewa. Wanataka kuumiza watu na pressure. Kwa hiyo kwa sababu swali pengine masaa mawili. Kwa hiyo nachokusudia kwamba pangilia matendo yako. Halafu jengine, kukaa na rifqa ambayo itakushajihisha katika amali njema ndani ya mwezi wa Ramadhani. Unampata mwenzako anakuambia bwana, mimi mpaka sasa hivi nishapata 5. Wewe una ngapi? 5 nini bwana? Masafu au juzuu au hizbi. Mwambie nishamaliza mara 5. Wewe vipi? Ah, mambo ya kheri hayasemi, unajua hamna kitu. Si ndio? Wengine, lakini unapata rifqa ambayo inakushajihisha kuisoma Qur'ani kwa wingi katika mwezi ambao nitakana tuisome Qur'ani kwa wingi ni mwezi wa Ramadhani. Yaani wewe pigania unamaliza mara 10, mara 20, mara 30. Na haya wallahi kuna watu nimeona kwa macho yangu wanamaliza. Mpaka najiuliza sisi kwetu tunafanya nini? Mtu ile kumi ya mwanzo, kumi la mwanzo kishamaliza mashafu zaidi ya mara 15 au 20. Kila ukija msikitini unamkuta amekamata msahafu anasoma, anasoma, anasoma. Ukienda ukamsemesha pale anakutizama, anakuja. Watu walikuwa wakitumia fursa. Lakini sisi wengine wallahi hatupo katika hali hiyo. Ukimuuliza mtu sheikh kumaliza katika mwezi msahafu angalau mara 5, miaka 5 mara 5. La, yani mara 5. Kwa hiyo tujitahidini katika kuyapanga matendo yetu. Kadhalika katika mambo ya kupanga ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, ili yani uitumie fursa vizuri, hakikisha unapanga sala ya tarawih, isikupite siku. Mwanamme anasali msikitini kwa jamaa maa al-imam, la yansarif hatta yansarif al-imam, haondoki katika sala ile ya tarawih mpaka anamaliza imam. Na atakayesali hivi mwezi mzima faqad adraka madha Lailatul Qadri, amediriki Lailatul Qadri, ambacho ndio kitu cha thamani mno katika maisha. Kwa hiyo ratib a'malaka, pangilia matendo yako.
Hata kama wewe ni mwajiriwa, wewe una kazi zako na shughuli zako, lakini ukiwa umejipanga vizuri ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa siku unaweza kupata juzuu 3, juzuu 4, juzuu 5, kati ya amali vile unavyojipangilia wewe mwenyewe. Ukikaa unasoma, ukikaa unasoma, unasema kwa siku umesipita juzuu 3 au juzuu 4, ndani ya mwezi wa Ramadhani ushamaliza na ushakitimu mara nyingi mno, wallahi mara nyingi mno. Lakini maisha yako yabadilishe, ujikubalishe. Kuna wakati ulaumike, lakini ulifanya jambo hili. Na tena katika jambo lenye kuhimizwa mno katika mwezi huu wa Ramadhan ni jambo la kuisoma Qur'an. Wallahi tuisomeni sana Qur'an. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Qur'an. Shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Na Allah kasifu, innal ladhina yatluna kitab Allah, wale ambao wenye kusoma kitabu cha Allah, akataja akasema yarjuna tijaratan lan tabur, wanataraji biashara isiyododa. Kusoma Qur'an ni katika ibada adhim, na zimekuja aya nyingi au zimekuja hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zenye kutaja fadhila zake. Siyam alquran wa siyam shafa'ani lil'abdi yawm alqiyama, funga na Qur'an vitamtakia msamaha mja siku ya kiyama. Kwa hiyo tubadilike katika utaratibu wetu wa maisha. Nahnu nantami ila manhaji salaf linandhura kaifa kanu haula, tuwatizame walikuwaje hawa katika kuiadhimisha Ramadhan, katika kutumia muda wao ndani ya Ramadhan, katika kule kuihitimisha Qur'ani ndani ya Ramadhan, katika kuihitimisha Qur'ani ndani ya Ramadhan, katika kuisoma Qur'ani ndani ya Ramadhan. Kwa hiyo lazima kuwe na utaratibu huu. Kadhalika tarawih, unajitahidi, unahakikisha unasali sala za jamaa kwa wakati, halafu sala ya tarawih unaidiriki na unakaa pamoja na imam mwanzo hadi mwisho. Sala ya tarawih unakaa pamoja na imam mwanzo hadi mwisho, na ukiyafanya haya mwezi mzima, anta jadirun binaili lailatul qadr, wewe mtu unastahili kuipata kwa sababu ipo katika masiku haya. Sasa sisi katika mambo ambayo tuko nayo katika miji yetu, kwanza kule kuenea ujinga kumesababisha mambo mingi ya kheri kutoeleweka katika mweleweko wake. Ndani ya Ramadhani kuna watu wa madili tu. Shafika Ramadhani yeye anapanga wapi kunafutarishwa, achukue tenda, yeye atakuwa kimbelembele, afutarishe watu, achukue makamera, watu waonekane. Yani kuna watu wao sasa hivi wanaanza kupanga mikakati na madili ya kuyafanya hayo. Lakini pia kuna watu baada ya kutazama namna ya uhakika wa lengo la ibada iliyowekwa ile ya funga, na Mtume alipokuwa akifanya i'tikaf na utaratibu wake, wao katika hiyo itikafu watapiga madili, sababu kuna watu ni watu wa madili tu. Kwa atakuja katika msikiti, ataandaa utaratibu na matajiri wake, kuna jambo la kufanya pale, imetolewa pengine milioni 1 au 800,000, yeye atachukua ataweka 2. Almuhimu yani itikafu yenyewe ukitizama utakuta itikafu mna shura, mara watu wamegombana, mara wasulihishwana. Itikafu ilikuwa namna hiyo. Mtume alikuwa akiingia katika msikiti akifanya itikafu, akijiwekea hema, hana maongezi na mtu, hana maongezi na mtu. Anakuja katika sala ya jamaa, anarudi katika hema lake, anafanya ibada. Kuna itikafu hizo siku hizi. Leo bwana, mna mchango gani? Maharage ya jana yamejaa chumvi, tubadilishie bwana, utatua she. Halafu akikaa mtu simu tu. Sasa hiyo itikafu gani? Itikafu imekimbia mabalaa tu huko nje, wadaiwa na watu basi. Sasa lazima ibada itizamu yale malengo yake. Ibada zote ambazo Allah ameziweka katika yani katika maisha yetu, katika dini yetu, ibada hizo zina malengo, kwa sababu Allah ni hakim, lahu alhikma walhukmu. Allah ana hukumu na hikma katika kila ibada. Na lengo la ibada ya Ramadhan, ibada ya Ramadhan madrasa liturabbi an-nas ala madha, ala at-taqwa bifi'li al-awamir wa tarki an-nawahi. Madrasa Ramadhani ni madrasa yenye kuwalea watu katika kule kuipata takwa Allah, watu wamche Allah, wayafanye mema na waache maovu. Sasa unakuta watu wanaingia katika Ramadhani, wanatoka hakuna kilichopatikana katika tija ya Ramadhani. Falaisa almatlubu min alibad an yuaddu as-salihati bijawarihihim Duna an tataathara biha qulubuhum, si jambo litakiwalo kwa waja kuyafanya mambo mema nyoyo zao zikawa haziathiriki nazo. Kwa hiyo Allah ameamrisha ibada, ya ayuha nnas ubudu rabbakum, mwisho akasema la'allakum tattaqun. Kwa hiyo faghayatu alibada huwa ziyadatu taqwa wal khawf min Allah azza wa jalla. Ibada zote lengo lake ni mja kumcha Allah na kumhofu Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ibada ya funga Allah ameiweka la'allakum tattaqun, ziyadatu taqwa, pazidishe katika nafsi ya mja uchaji, wal khawf min Allah azza wa jalla. Akimaliza ile ibada mtu anamuogopa Allah, lakini unamkuta mtu anaingia katika ibada akitoka amezidi uovu kuliko alivyoingia, kwa sababu kuna mambo yamekosekana, kwa sababu nyoyo hazijakuwa sawa. Kwa hiyo tufahamu lengo la Ramadhan. Ramadhan ni suqun qama thumma infad rabiha fihi man rabiha wa khasira fihi man khasira, ni kama soko lenye simama tu kwa muda kisha linatoweka, anafaidika aliyoipata faida na anakula hasara yule ambaye alikula hasara. Kwa hiyo ni muda mdogo. Kadhalika nuratibu a'malana fi hadha ash-shahr, lazima tuyapangilie matendo yetu katika mwezi huu wa Ramadhani. Ndugu zangu, katika waqfatul khamisa ambayo nitakikana tuitumie katika mwezi huu wa Ramadhani, tadhkuru fadhaila hadha ash-shahr, wewe kumbuka zile fadhila zilizokuja katika mwezi huu, yale makubwa aliyoyataja Mtume katika mwezi huu, matukufu yaliyokuja katika mwezi huu. Kwa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja katika hadithi, siyamu wal-Qur'ani yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, funga na Qur'ani vitamtakia uombezi mja siku ya kiyama. Yaqulu siyam ay rabbi mana'atuhu at-ta'am, funga itasema e Mola wangu, huyu nimemzuilia chakula, shahawati na matamanio, bin nahari, wakati wa mchana, fashafi'ni fi, naomba nikubalie uombezi wangu kwa mtu huyu. Kwa hiyo utajua ikiwa hii ndiyo itakayokuja kukuombea mbele ya Allah, lazima uitekeleze katika sura nzuri. Kadhalika ile Qur'ani unayosoma lazima uisome katika hali iliyokuwa nzuri, kwa sababu rubba saimun laysa lahu illa ju', inawezekana mfungaji akawa hana chochote isipokuwa njaa tu ambayo yuko nayo. Kwa hiyo Muislamu anahifadhi funga yake kwa kutazama, kutotazama ya haramu, anahifadhi funga yake kwa kutosikiliza ya haramu, anahifadhi funga yake bijamii aljawarih, kwa viungo vyake vyote, kutoyafanya yale ambayo Allah aliyakataza, lakini kujihimiza katika kuziendea zile fadhila ambazo Allah azza wa jalla ameziweka ndani ya mwezi huu, mwezi ambao tudhaafu alhasanat. Tizama, mwezi ambao kunazidishwa ujira wa mema. Mtu sikafanya jema, ujira wake hautokuwa kama alivyofanya katika mwezi mwingine, katika mwezi wa Safar au katika mwezi mwingine usiokuwa miezi mitukufu, bali hata mitukufu haitoweza kuwa sambamba na mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo mja huwa anajiharakizia katika khair, na ndio maana imekuja hadithi pale ambapo inapoingia Ramadhan, malaika ananadi, ya baghil khair aqbil, ewe mwenye kuitaka khairi njoo. Huu ndo muda wake sasa, huu ndo muda wa khairi. Kwa hiyo haya masiku ambayo tuko nayo mbele ndiyo masiku ya khairi. Kama ulikuwa nacho cha kutoa, kitoe katika mwezi wa Ramadhani. Kama ulikuwa na ibada ya kuifanya, ifanye katika mwezi wa Ramadhani. Kama ulikuwa na jema la kulitenda umeliweka ndani, basi liweke na litoe katika mwezi wa Ramadhani. Ya baghil khaira aqbil wa ya baghi sharri aqsir, ewe mwenye kutaka shari fupizika, si muda wa kufanya shari. Kwa nini? Taqilu fihi al-atharat, yale maovu yale yanakuwa ni machache, lakini mtu akifanya maovu inakuwa dhambi yake ni kubwa katika mwezi huu. Na watu leo imefikia wakati, kwa kuwa mtoto haruhusiwi kutoka kwao katika siku za kula mchana, pengine wazee wake watakuwa wanamtilia wasiwasi, kwa hiyo wanaona muda wa kufanya machafu ni mwezi wa Ramadhani. Katika baadhi ya maeneo watu wanaingia, vitoto vya Kiislamu vinasema viko tuition, vingine vinasoma na vinafeli hivyo, vingine vinasoma, lakini ikifika Ramadhani wanakutana katika discussion zao katika hizo nyumba zenye kuwekwa kwa ajili ya hao watoto. Hakuna sijui nani basa wala nani sijui wale wasimame, hawapo watoto wenyewe. Namsikiliza Qur'an, namsomesha Qur'ani, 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 ikawa hivyo watu wakafanya maasi ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa katika miji hii kama silaha na nini ambazo zipo katika miji ya Kiislamu. Kwa hiyo ni mwezi ambao Tuqallu fihi al-atharat, lakini tudhaafu al-hasanat. Halafu Allah azza wa jalla lillahi utaqa, Allah ana watu anawaacha huru kutokana na moto wa Jahannam katika mwezi huu. Kwa hiyo ni mwezi wa kukithirisha a'mali. Kana nabii sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi Ramadhan ma la yajtahidu fi ghairihi. Kwa hiyo sisi ni upi wajibu wetu? Kila mmoja wetu sisi wajibu wetu, kullu wahidin minna an yuhadditha nafsahu an fadail shahri Ramadhan, an yuhadditha nafsahu an qiyam fadilati qiyam fi Ramadhan, an yuhadditha nafsahu an fadail tilawati alquran fi Ramadhan, an fadail infaq fi Ramadhan, an fadail aljud fi Ramadhan. Awalishe maskini wale ambao ni wanyonge. Lakini maandalizi, tizama leo wallahi ni tofauti kabisa. Ukisa al-amr au inakasa al-amr, jambo limekuwa kinyume nyume. Leo maandalizi yanayofanyika ni yapi mzee? Kwa sababu sisi katika miezi hii ya kawaida tuna wajabati tatu, yani chakula cha asubuhi, chakula cha mchana, chakula, si ndivyo tunavyokula hivyo, asubuhi, mchana, usiku, si ndio? Pengine asubuhi chapati, mchana dini leo dona, sijui ule mchele unaitwaje ule pembe, usiku ile ile pembe unalala nalo, mara unaliota ile ile. Lakini wajabati tatu zipo, chakula cha asubuhi, mchana na usiku. Katika mwezi wa Ramadhani tunakula mara ngapi? Katika mwezi wa Ramadhani tunakula mara ngapi? Mbili, si ndio? Futari na nini? Ipi ilikuwa iwe bajeti kubwa? Katika yani bajeti ya Ramadhan na bajeti ya siku za kawaida, ipi iwe bajeti kubwa? Ya kawaida, kwa sababu si milo mitatu. Lakini wallahi katika baadhi ya majumba ndani ya Ramadhan bajeti yao ni kubwa kuliko masiku ya kawaida. Kwa sababu watu maandalizi yao ni katika misosi. Maandalizi yake mtu ni katika misosi. Mwanamke anapambana bana ili kuwaonyesha atakaokuja katika nyumba ile bana, yani kamaliza, na pengine watu wamekula robot, yale mavyakula yote yaenda kutupwa yale. Wallahi hizi ni hasara, na hizi ni israf zenye kufanywa katika baadhi ya nyumba. Israf zinafanywa katika baadhi ya majumba ya Waislamu. Watu wanalala na njaa, hawana cha kukila. Mtu ameruzukiwa mali, wallahi anatupa tena, vyakula vinatupwa katika madasbini haya, vinatupwa kabisa. Sasa isiwe akili yetu kubwa ni huko. Muhimu chakula kimepatikana, alhamdulillah, uwezo upo, unakula kizuri alichokuruzuku Allah, lakini isiwe yani akbar hammina anwa'i at-ta'am fi al-maida. Kono unaenda huku, umeenda kule, umeenda kule, kule yenyewe robo kilo, hivi inakusaidia. Ndio mtu asema waswalisha sana bana, shashiba, umevimbiwa wewe. Paka mtu anabeba kwenye bero ampelekwa msikitini akaswali tarehe, kavimbiwa. Sasa hii hali gani? Kwa hiyo isiwe katika hali maandalizi, iwe katika kheri, unajipangilia. Mimi sikutoa zaka, nitatoa katika mwezi wa Ramadhani. Mimi nitawalisha wanyonge na ndugu zangu ambao ni hali mbaya, kuna maskini, kuna mayatima wameachwa, kuna watu wanataka kusaidiwa katika kheri, kuna mambo mengi ya kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Si haya ambayo tuko nayo sisi, ambayo ndo akili zetu kubwa. Wallahi wanawake wanawapelekesha watu mno katika Ramadhani, mno. Na kama wanasikia ndo hivi tunazungumza, wanawapelekesha wanaume mno, kwa sababu jirani yake kanunuliwa Pentagoni. Ndio unajua Pentagoni, zile nguo zenye mifuko hizi. Mtoto kanunuliwa yale maguo yale ya zamani, sijui ndio kama sasa hivi zipo, lakini anaambia basi mpaka fulani kanua mume wangu, mimi ndio nashindwa kununulia, hebu nipe 200,000 angalau ngaji mali tena hizo na kupenda kwa sababu na kujua maskini 200,000. Mshahara wa mtu mara mbili pengine huo. Sasa mtu anaumiza kichwa, unamkuta mtu Ramadhani anahangaika mara biashara hii, huyu vipi, mbona mwezi wa kawaida tumuone? Hatusemi kwamba watu wasifanye biashara, tunazungumza kwamba kule kupelekeshwa na hawa viumbe mpaka inafika ikikaribia zile siku za mwisho zile, watu wanakesha usiku, wanafanya ibada, wanatafuta Lailatul Qadri, si ndio? Mwezi 25, 27, 29.
Wanawake wako huko majikoni, kachoka, akwambia mgongo wote unaniuma, kachoka. Muulize wewe umemaliza Qur'an? Kwani wakina Aisha alikuwa hawapiki? Wakina Khadija alikuwa hawapiki? Akamwambia kwamba tusiwapikie mkija hapa. Sio hivyo, lakini lazima iwe na kuna iktisad, mnalitizama jambo mnaliendesha katika sura gani. Kwa hiyo ndugu zangu, katika mambo ya msingi ni kuitumia hizi fursa. Wallahi neema kubwa mno, lakini kwa masikitiko Ramadhani zinaingia juu yetu sisi na zinatoka bila kuathirika na chochote, bila kuzitumia. Kan annana naish fi sairi al-ayyam, si kana tunaishi katika masiku ya kawaida. Yani mtu hana utofauti wowote baina ya siku za kawaida na Ramadhani. La, huu ni msiba, huu ni msiba. Kwa hizi mawasimul khairat, Allah amefadhilisha baadhi ya siku, akafadhilisha baadhi ya miezi, akafadhilisha baadhi ya nyakati. Tutumieni fursa katika kuyafanya mambo ya kheri. Mtu atafute riziki yake halali, afanye majukumu yake ya lazima ndani ya nyumba, kadhalika ahakikishe anatenga muda kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya tauba, kwa ajili ya istighfar, kwa ajili ya kuikagua nafsi yake, lipi ambalo amelitekeleza ameliacha, kwa ajili ya kuunga ukoo wake, kwa ajili ya kutoa alichoruzukiwa na Mola wake, kuonea huruma mayatima, wanyonge, maskini. Lakini kubwa katika ibada, tilawati alquran wa qiyamil layl. Mtume anasema wasanantu lakum siyamahu au qiyamahu. Allah amefaradhisha funga, wasanantu lakum qiyamahu, nikakusunieni kisimamo chake. Kwa hiyo simama katika siku za tarawih zote, usipitwe hata moja, isikupite hata tarawih moja katika mwezi wa Ramadhani, siku zote. Kwa si mwanamme unao uwezo, alhamdulillah, afya Allah amekupa kijana, tutumie huu ujana wetu katika kheri. Watu waliotumia ujana wao katika maovu tunayaona, unayaona yanaenea na tapakaa, wao washatumia. Sisi Allah ametupa taufiki wallahi katika mambo kama haya ni kumshukuru Allah azza wa jalla. Katika zama kama hizi, tizama umesoma na wangapi, umekaa na wangapi, umekuwa na wangapi, wangapi walikuwa rafiki zako. Tizama Allah kwa mapenzi yake akakuteua wewe. Ukisikia jambo la kheri nafsi kidogo nashtuka. Ukisikia kuna jambo la kheri, mihadhara, durus, moyo wako unayapenda mambo haya. Wangapi katika watu, mtu anaweza kusali, ukiweka kitabu mbele tu huyo anachomoka, anaona kama amemwekea weapon hivi, bomu labda anataka kumripua. Hawataki kabisa kusikia hizi habari. Sasa hii ni kheri, tutumieni hii fursa, na sisi ndo vijana, tutumie ujana wetu katika taa. Sisi tumeona katika hadithi, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu wa shabun nashaa fi ibadati llah. Huu ndo muda wa kufanya ibada. Kwa hiyo pambana, kama unasoma soma kwa bidii, kama unachuma chumo la halali chuma kwa bidii, kama unafanya kheri muda huu wa ujana zifanye kwa bidii kabisa. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, ni vijana. Sasa usisubiri kwa sababu kuna watu wengine wanarejeshwa nyuma na wazee au na watu wengine katika mambo ya kheri. Sasa wewe mwanangu, dini ndio wewe peke yako tu, hawa ndugu zako wote hawana dini, wewe peke yako. Kwani si uswali tu, dini ya kisahaba ishaisha ile. Haya mambo mengine yaache basi, siku moja moja uvae jinzi, upendeze, uvae kapelo. Mzazi anakuambia hivyo. Na ndevu zipunguze hizi, utaonekana gaidi mwanangu, si ndivyo? Sasa we simama katika kheri, fastaqim kama umirta, simama kama ulivyoamrishwa na Mola wako. Ndugu zangu, tujitahidini katika kheri, na siku zinazokuja mbele ni siku adhima, ni siku tukufu. Mtu ajihimize katika kuyaendea mambo ya kheri na yale ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia, na ili apate mabadiliko katika maisha yake katika mwezi huu wa Ramadhan. Nas'alullah bimannihi wa karamihi an yahfadhana wa iyyakum wa yuballighana Ramadhan, atufikishe katika mwezi wa Ramadhani katika khairi na amani. Hizi ni baadhi ya wakafati ambazo tumezungumza katika yale yenye kufungamana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na itakuwa kuna maelezo pengine Sheikh Ibn Umar atakuja au Sheikh Muhammad kukamilisha juu ya haya ambayo tumesoma. Muda adhana umefika. Wa iyyakum, barakallahu fikum. In asabtu famin Allah, in akhtatu famin nafsi.